Kushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja wewe mwenyewe kushuhudia tukio hili la muhimu sana kwetu wana Mbeya mjini. Taarifa imesomwa hapa. Taarifa imesomwa mtendaji na imeeleza wazi kwamba, imeeleza pamoja na mambo mengine, imeeleza kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema vijijini kufikia 2025 maji wanapaswa kupata asilimia 85, lakini kwa upande wa mijini asilimia 95. Na kwa hapa Mbeya jiji mpaka sasa tuna asilimia 74. Mradi ambao ni mkubwa sana unaenda kuruka asilimia 95 zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025, inaenda kutoa zaidi ya asilimia 100 ya upatikanaji wa maji hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa utakaotuondolea adha katika kata zetu zote 36 upungufu wa maji. Leo tuko hapa Uyole. Hii Mbeya mjini ni kama ina maeneo mawili hivi. Kuna eneo la mjini na kuna eneo la Uyole. Sasa leo tuko Uyole kwa ajili ya zoezi la maji. Lakini watu hawa pamoja na salamu za maji, pamoja na muda wetu kubana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika miradi yote aliyoileta hapa Mbeya mjini, lakini pia hapa kwenye bonde la Uyole. Miradi mingi imefanyika katika eneo la elimu, miradi mingi imefanyika katika eneo la afya, miradi mingi imefanyika katika eneo la umeme, miradi mingi imefanyika katika eneo la miundombinu. Wakati tukitarajia makubwa zaidi, lazima tuseme yale ambayo yameshafanyika. Na sisi wana Mbeya mjini kwenye eneo la maji tunakupa wewe salamu, lakini Mheshimiwa Rais huko aliko afahamu wana Mbeya mjini tunatambua kazi kubwa aliyoifanya. Katika kusema hayo, haya ya maji ni ya leo. Mradi huu ni mkubwa, unatoka Kiwira zaidi ya kilomita 24 kutufikia Mbeya mjini. Pesa nyingi zitakazotolewa zimesomwa hapo, zaidi ya bilioni 117. Ni mradi mkubwa, na hii ni awamu ya kwanza. Nimemsikiliza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza kuhusu mradi huu kwenda kufika mbali. Ujenzi wa mradi huu kwa awamu hii unaenda kukamilisha ndani ya miaka 2, utakuwa maji hapa Mbeya mjini na Mbalizi, tatizo litakuwa limeisha. Lakini wilaya nyingine pia zisiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yuko kazini, wote anataka tupate maji na anamtua mama ndoo kichwani. Sasa kwa sababu muda wangu ni mfupi, niungane na wote waliotoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Waziri, kwa naibu waziri, lakini pia kwa watendaji wa idara ya maji hapa Mbeya mjini. Wanafanya kazi nzuri. Mkurugenzi wetu wa mamlaka ya maji anafanya kazi nzuri. Miradi mingi hii 20 aliyoitaja hapa, mingi inafanyika kwa kazi, kwa ubunifu, kwa maana ya kutumia mapato ya ndani. Sasa tunafahamu iko miradi ambayo pesa zinatoka upande wako, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji ambayo sasa imekuja hapa, mradi ule tuliomba milioni 500 na tunakushukuru ulishatuletea. Kata yetu ya Iganzo ilikuwa na changamoto ya maji hasa kwenye mtaa wa Iganzo na Igodima, mitaa hiyo miwili sasa inaenda kupata maji, lakini nao ni mradi mkubwa zaidi ya bilioni 5. Ninapokushukuru na kuomba hizo bilioni 4.5 ziendelee kuja ili mradi ukamilike, wapate maji wana Iganzo, wapate maji wana Igodima, wapate maji wana mtaa wa Iganzo. Na huo mradi kwa kuwa ni mkubwa haupeleki huko tu, lakini wana Isanga ambako anatoka mstahiki meya, wote maeneo yale, Ilemi kule juu ambao hawana maji, wote wanaenda kupata maji kupitia mradi huo. Mheshimiwa Aweso, utakaposimama hapa wewe utatueleza mengi ya miradi mikubwa mikubwa, lakini hata hii midogo lazima tuiseme kwamba wizara yako inaupiga mwingi na CPA, na ndugu yetu hapa CPA Kayange na yeye.
Na kazi nzuri sana. Mgeni rasmi, karibu sana Mbeya, mgeni rasmi. Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu na kukamilika kwa awamu ya kwanza ndani ya miaka 2 kwa mradi huu. Bila shaka ni kuanza kwa awamu ya pili ya mradi huu ambao watapata maji na mkoa wa Songwe na maeneo mengine ambayo mwenyekiti wetu ameyasema hapa.